Afadhali umewahi kufika, yaani ungechelewa kidogo ungekuta nimeshatoka.
We acha tu, yaani ulivyoniambia unataka kutoka, ikabidi nikimbie, maana jambo lililonileta ni muhimu sana. Kwanza vipi hali yako?
Mi niko poa, sina tatizo kabisa, lakini nakuona kama hauko sawa hivi.
Ni kweli kabisa rafiki yangu cha usiku, siko sawa.
Tatizo ni nini? Hebu niambie, naweza kukusaidia.
Mwezio siko sawa, na tatizo kubwa ni Alex.
Alex kafanya nini tena? Kwa sababu jana siku nzima nilikuwa naye, jioni tukaenda bichi, kwa kweli tulienjoy sana. Sasa unavyoniambia tatizo linamuhusu Alex unanitisha, kwani anaumwa?
Kama ulivyoniambia, muda mwingi unatoka naye, na kuna siku ulikuwa naye kwenye swimming pool, mnaogelea huku mnacheza mpira.
Nakumbuka tulikuwa tunarushiana mpira.
Alafu ulikuwa ukimwangalia na yeye anakuangalia, unamfanya acheke.
Yaani huwa anafurahi sana.
Umeona mambo kama hayo, anaenjoy kampani yako na wewe unaenjoy kampani yake.
Unakumbuka hata juzi tulivyokuwa pamoja, yaani alipokuja kukaa pembeni yangu nilijisikia raha sana kwa sababu ni handsome.
Umeona sasa, yaani unajua mpaka anapoishi na huwa unaenda kumtembelea mara kwa mara.
Yaani hata meseji huwa tunatumiana.
Unaona mambo kama hayo sasa, sio siri cha usiku, unaziumiza hisia zangu.
Jamani, samahani, naomba unisamee rafiki yangu. Kumbe wewe na Alex ni mtu na mpenzi wake.
Hapana, sisi sio wapenzi.
Kwa hiyo hamjawahi hata kuwa wapenzi?
Hatujawahi kuwa wapenzi, lakini nampenda.
Jamani, kwa hiyo anajua kuwa unampenda?
Hapana, bado hajajua.
Kwa hiyo kumbe haupo kwenye mahusiano naye lakini unampenda. Hivi unajua hata mimi nampenda Diamond Platnumz. Ulishawahi kuniona nikituma email za vitisho kwa Zuchu kuwa asimkumbatie Diamond wakiwa wanacheza kwenye video zao?
Hapana.
Sasa ingekuwaje kama ungekuwa kwenye mahusiano na Alex? Yaani ndo tuseme sasa mpo kwenye mahusiano, ungefanyaje?
Nisingefanya chochote.
Ngoja nikwambie kitu, Alex ni handsome boy, ana haki ya kuongea na msichana yoyote, ana haki ya kumkumbatia msichana yoyote, kushikana mikono na mtu yoyote na hata kukisi na msichana yoyote.
Hebu subiri, mmeshakisi?
Hapana, hatujakisi, lakini kwa nini unakuwa na kiherehere kwenye kitu ambacho hata sio cha kwako?
Mimi sina kihelehele, mi nampenda.
Yaani hicho kiherehere ni sawa na mtu ajifungue kabla ya kubeba mimba. Wewe Alex sio mwanaume wako, lakini ushaanza kunipa vitisho.
Mimi sijaja hapa kukupa vitisho, nimekuambia tu nampenda.
Sasa kama unampenda unaniambia mimi? Mimi ndio Alex, ukamwambia yeye huko. Kwanza nawaza tu ukienda kumwambia akakukataa, utamuua yeye au wewe ndio utajiua?
Lakini mimi.
Mimi kwa kweli siko tayari kuacha kuongea na Alex, yule ni handsome na mimi sio kwamba simpendi. Kwa hiyo kama yuko na mimi sababu namchekesha, na wewe katafute mwanaume mwingine ukamchekeshe.